Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Siku ya jana mambo yalikuwa ni moto. Siku ya jana vitu vilikuwa ni vingi, mambo yalikuwa ni moto. Diamond Platnumz bwana pamoja na Zuchu. Watu wanasema shogangu bwana afanye kumzalia Zuchu. Anasema kwamba kabla hajaanza kupigwa matukio, anasema kwamba zaidi ya haya yanayoendelea kwa sasa. So yeah, huyu hapa anaomba shoga yake Zuchu aweze kumzalia Diamond Platnumz bwana watoto au mtoto kabla hajaanza kupigwa matukio. So manake aanze kupigwa matukio tayari aachwe single mama au Okay, so huyu hapa anaomba ya Zuchu amzalie Diamond Platnumz mtoto. Na Diamond by the way alimuomba pia, ilikuwa ni wapi ile? Kwa sijui Songea, kama sio Songea basi ni Iringa. Aliweza kusema kwamba bwana Zuchu naomba unizalie mtoto. Watu wakasema kwamba Zuchu ndo mwanamke wa kwanza wa Diamond Platnumz toka Diamond Platnumz aanze kuwa na wanawake. Zuchu ndo mwanamke wa kwanza ambaye ameombwa na Diamond mwenyewe kwamba bwana amzalie mtoto. Kwa hiyo watu wakampa sana hongera Zuchu na kumsihi amzalie Simba. Yakaja akasema Khadija Kopa sijui anawaza nini hapo nyuma. Kwamba Khadija Kopa sijui anawaza nini hapo nyuma. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nimemuangalia nikashindwa kuelewa. Kwa sababu kwamba ndio nilikuwa nataka kusema hayo. Anasema kwamba mbona mother in law wa Simba ana mawazo. Yakaja akasema umeniwaya ise. Kasema anayo kwamba kasema kwamba umeniwaya ise kusema anavyoangalia. Unaona bwana. So hapa anasema Khadija Kopa alivyokuwa anawaangalia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu anashindwa cha kusema. So nadhani labda anapigia hesabu kwamba huyu jamaa ataniletea mahali huyu. Sijui ataniletea milioni ngapi huyu. Yakaja akasema Zuchu kuna kitu anapiga siku hizi. Ukimwangalia hayupo nomo kabisa. Yakaja akasema kwamba inabidi wacheze kwa heshima, hapo nyuma kuna moto. Kwa bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu inabidi wacheze kwa heshima kwa sababu nyuma yupo mama anawaangalia. Nyuma yupo mama anawaangalia. Kwa hiyo inabidi wacheze kwa heshima kweli kweli. Inabidi wacheze kwa heshima kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama mkwe wa Diamond Platnumz hapo back left. Yakaja akasema mbona Bi Khadija kanuna. Yakaja akasema kati ya mama mkwe na baba mkwe nani aheshimiwe? Yakaja akasema baba mkwe atakiwa kuheshimiwa na kuogopwa. Yakaja akasema kwamba suti nusu kitovu na njunga. Anasema kwamba kali ya mwaka hii. Yakaja akasema sijawazoea hivyo. Sijazoea hivyo shangingi mie. Anasema kumbe Bi Khadija Kopa ako nyuma. Naona bwana. So hapa anasema kwamba alikuwa hajazoea hivyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kucheza kiheshima heshima hivyo. Lakini kumbe kwa nyuma bwana yupo mama mzaa chema Khadija Kopa. Kwa hiyo manake wanabidi wajidhibiti, wasicheze wakavunja wakatoka kwenye maadili. Naona bwana. Kwa hiyo inabidi wacheze kwa heshima, wasicheze kwa mambwembwe. Pia akaja akasema pia kwamba huyo mtoto wanaendana na Diamond Platnumz sana. Huyo mtoto anaendana na Diamond Platnumz sana. Tena ni anasema kwamba tena ni mvumilivu huyo mtoto. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba mama anamwangalia mkwe wake mwenyewe. Anasema kwamba D kama D na vazi lake la Kiswahili. Huyu akaja akasema pia kwamba mama mkwe Khadija Kopa alivyo kwamba mama mkwe Khadija Kopa anawaza huyo mkwe alivyovaa. Akaja akasema jicho la Baba Levo kwa wazazi wake hapo. Akaja akasema mbele ya mama mkwe wanacheza kwa heshima kweli kweli. So maana yake watu wameweza kuona bwana watu kumbe Khadija Kopa akiwa karibu nao, wakiwa mbele ya hapo, angelikuwa ni mama Dangote nadhani kungelikuwa hakuna shida. Diamond Platnumz angejiachia tu fresh fresh, lakini kwa vile ni mama mkwe Diamond Platnumz inabidi awe na heshima kidogo. Atulize mbwembwe, atulie kabisa, afanye vitu kwa ustaarabu. Akaja akasema mbele ya mama mkwe pole.
Akaja akasema kwamba anajua akizaa ataachika, so ndio maana Zuchu amzalii. Akaja akasema unyama ni mwingi aisee. Unyama ni mwingi tena wa kutosha, kwa sababu kwamba Mama Zuchu kawakomesha kukaa nyuma yao. So wanawake wanamuongelea kweli kweli Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. So yeah, mimi nisiwe mwongeaji sana. Weka komenti yako hapo chini na tuangalie jamani hapo video.
Mwambeni bado nipo hadi ibada nishajenga naye na tunaelekea kuzaa wana, sasa nimuache nitaishije mjini?